Na kibali cha nacho Esta na kibali alichopewa Daniel. Hawa watu watatu kuna vitu ambavyo Mungu aliviachilia kwao ambavyo kwao watu wengine hawakuwa navyo, na kibali ambacho Mungu anakiachilia kwa Esta na kwa Yusufu na kwa Daniel. Kumbuka Daniel pia alikuwa wapi? Utumwani. Pia Esta alikuwa pia utumwani, Yusufu pia utumwani. Ndani ya utumwa Mungu anakufanya kuwa mkuu. Maana katikati ya mateso Mungu anageuza mateso kuwa heshima. Mungu anageuza mateso kuwa heshima. Katikati ya mateso, katikati ya maadui, katikati ya watu wachawi, Mungu anakuinua, unakuwa mtabiri. Mungu anakuinua, unakuwa final say. Mungu anakuinua, wewe unasikilizwa kuliko wao.
I receive.
Mlivyochoka mnaniboa. Kibali ambacho Mungu aliruhusu alikiachilia kwa Yusufu.
Oh yes.
Yusufu alikuwa mtu ajabu sana. Yusufu alikuwa mtu ajabu sana. Tunaanzia mwanzo alipokuwa ameanza kuota ndoto na babake alimpenda na akapata pale kwa babake.
Oh yes, Papa.
Kitabu cha Mwanzo. Usipate tabu sana. Watasikilizia huko watu watajua watafungua kwao.
Mwanzo.
Wait. Mwanzo 37. Mstari wa 5 mpaka wa 8.
Nitasoma. Nitasoma. Biblia inasema Yusufu akaota ndoto,
Yusufu akapata ndoto.
akawapa ndugu zake habari, nao wakazidi kumchukia. Akawaambia, tafadhalini sikieni ndoto hii niliyoota. Tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda.
Tunajifunza kwanza hapo, maneno ya mtu mwenye kibali huwa yanapenya mpaka ndani ya kichwa cha moyo.
Yes, daddy.
Maneno ya mtu ambayo yametokana na nguvu ya Mungu, yametokana na uwezo wa Kristo, unapoyasikiliza huwa yanaingia ndani kwa nguvu sana, na akiwa nguvu anayekusikiliza lazima yamchome.
Yes. Oh yes. Fix.
Sio kama iweka. Yaani maneno yaliyokuwa anaongea Yusufu yalikuwa yanaingia kwa kaka zake mpaka yanawaumiza, wakamchukia.
Yes, daddy.
Endelea.
Anasema tazama, sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukadondoka ukasimama, na wangu.
Mganda wa nani? Ukadondoka. Maana pia pale pale anatoa prophecy. Kuna siku nitawekwa kwenye shimo, lakini pia nitatoka nikisimama, nitapelekwa utumwani, lakini kule pia utumwani ndipo nakwenda kuwa waziri mkuu.
My father. Yes. Fix side. Fix side.
Sasa miganda iko 11 na wakati wa 12, lakini wakwake pia ulianguka, alafu ukainuka tena, na miganda ya ndugu zake wengine wote ikainama.
Yes. Yes. Yes, daddy.
Maanake anajibu kwa prophecy, kuna siku japo nyinyi wakubwa, lakini kwa sababu mimi ndiye mtu niliyekusudiwa na Bwana, ninyi nyote lazima mje kuinama kwangu. Maana kuna vitu ambavyo vipapa bila mimi, kwa sababu mimi na kibali, sio kwenu tu, sio kwa baba yangu tu, na kibali hata mbele za Mungu. Maana nitakachokuwa nikiongea siongea kwa ya kawaida, ninaongea kama Bwana asema. Maana kinywa changu, ufahamu wangu, mawazo yangu ameyatawala Mungu mwenyewe. Nitakachokuwa nikiongea kitakuwa kinatoka na uvuvio nguvu ya Mungu. Hakiingii moyo wa kawaida, inakuja kama neno linachoma na kuyayusha na kuondoa harufu.
My father, my father.
Wamechoka sana, labda huko. Yesu au Kristo alikuwa anatamani, Yusufu alikuwa anaona, alikuwa anaona mwanzo kwenye maono. Sasa kwa sababu ni kijana mdogo, alikuwa na kati ya umri miaka 17. Yeye ni mdogo kuliko wenzake, kaka zake ni wakubwa. Nakumbuka kwa Raila walizaliwa wawili tu, alikuwa na mdogo wake mwingine. Tuko sawa? Haleluya. Kwa hiyo alipokuwa pale anaongelea mambo, alafu kaka zake wakubwa wako pale. Mwenzako, hata wewe utanichukia. Mwangalie usoni, najua atakuchukia tu.
Ukishaona gari limebarikiwa, mnaweza kupaki gari mbili pale tatu pale, utanichukia tu. Twende, Yusufu fine.
Amen. Anasema, natazama sisi tulikuwa tukifunga miganda shambani, kumbe mganda wangu ukadondoka ukasimama. Natazama miganda yenu ikaizunguka ikainama mbele ya mganda wangu.
Mbele ya mganda
Ndugu zake wakamwambia, je, kweli wewe utatumiliki sisi, nawe utatutawala sisi? Wakazidi kumchukia kwa ajili ya ndoto yake na kwa maneno yake.
Endelea. Wakazidi kumchukia kwa hiyo ndoto zake na maono.
Akaota tena ndoto nyingine.
Endelea kusoma.
Akaota tena ndoto nyingine.
Nyingine ya pili.
Akawaambia ndugu zake akasema, angalieni nimeota ndoto nyingine. Natazama jua na mwezi na nyota 11
Tafsiri ya jua na mwezi maana yake baba yake na mama yake pia.
zikaniinamia. Yes, darling.
Umesikia? Tafsiri hapo ni baba yake na mama yake pia. Aliongea pia mbele ya wazazi wake pia. Hii aliongea mbele ya wazazi wake.
Yes. Yes, darling.
Soma.
Tazama jua na mwezi na
Jua na mwezi. Maana yake pia baba na mama wewe na nyota 11 zikaninamia.
nyota 11 zikaniinamia. Akamwambia baba yake.
Maana yake baba wewe plus watoto wako 11 na mimi nikiwa 12, wote nyie.
Yes. Yes, darling.
Maana watoto na 14. Baba na mama, jua na mwezi. Unasikia? Jua na mwezi. Alafu na nyota 10 na mbaba nyota nani? Saba mwezi. Unasikia? Unasikia vizuri? Nyota mwezi ni una hivyo niliposema. Akasema pamoja na wewe baba na mama ambao ni jua baba wote na nyota 11 mta. Lakini ilikuwa halengi moja kwa moja. Anasema nikaona
Amen. Akasema, natazama jua na mwezi na nyota 11 zikaniinamia.
zikaniinamia.
Akamwambia baba yake na ndugu zake. Baba yake akamkemea akamwambia, ni ndoto gani hii uliyoiota?
Angalia. Ni ndoto gani hii uliyoiota?
Je, mimi na mama yako na ndugu zako tutakuja tutakusujudia hata nchi? Ndugu zake wakamhusudu,
Wakamsujudia, maana wakamchukia
bali baba yake akalihifadhi neno hili.
baba yake, kwa sababu nani kwa mtu wa ndoto. Kumbuka Yakobo alikuwa mtu wa ndoto. Kwa alipoona yale maono ambayo pia mtoto alileta maono yale, ikabidi yeye kamkemea kwa sababu kaka zake hawatapenda. Lakini kiukweli hakuna baba anayependa kuzaa watoto liko sio baba, mama, baba. Unalikata kofi. Maana Yakobo alifurahia kuona mtoto naye anafuata nyayo za baba. Lakini mtoto anakwenda kwa spidi kuliko mimi. Maana spidi ya mtoto si kawaida. Spidi ya mtoto ilikuwa ya ajabu. Mpaka na nyoka. Akasema akahifadhi ile neno kwenye moyo wake. Akajua kuna siku huyu dogo, kuna siku tunakwenda kumtafuta. Na angalia kwa zile ndoto na kwa ule utukufu aliokuwa na Yakobo ni Yusufu alikuwa nao, Yakobo alishauona. Na ndio maana Yakobo alikuwa anapenda sana Yusufu. Sorry kwa sentensi, kuna wazazi wako hapa ndani, si ndio? Una watoto 10. Matoto haya 9 yote yako tu. Afu mmoja akienda town anakuja na mkate, sukari kilo 2, sabuni mche mmoja, hata si ukiwa kwa mtoto wangu hajaja, maana ni plastiki. Mtoto wangu hajaja. Nye korogoi. Kwa nini? Yule mtoto alikuwa tayari kuna utukufu upo juu yake. Kuna neema ya Mungu ambayo ameiachia juu yake. Kwa sababu huyu mtoto hana roho mbaya, ndio maana alikuwa na share zake na watu wengine. Mnasikia? Tuko sawa?
Amen.
Baba akasema, mimi nakataliwa. Yakobo alimpenda Yusufu kuliko ndugu zake. Kwa Yusufu, Mungu alikuwa ameruhusu hiyo neema ya ajabu juu yake, kibali cha ajabu juu yake. Kwa hiyo Yakobo alimpenda sana Yusufu, akaona Yusufu kuna siku nitammiss. Wanakwenda huko na huko, anauliza vipi Yusufu, uko poa? Mwanangu marudi. Wako kaka zake wako pale, ndugu zake wako pale, lakini yaani Yakobo hana muda nao. Mnanisikia? Kuna baba huko, usema watoto? Watoto? Watoto ndio wanao sio wawili? Wawili. Watoto wako wawili, kuna mmoja pale, lazima mmoja upendo wa mzidi.
Pizza.
Mke kwa nani?
Profesa.
Mke kwa nani? Hayupo, asante. Na watoto? Asante. Yuko mtoto mmoja ambaye ukifika tunauliza fulani, wewe jambo unaendaje kwa fulani? Unaenda kwa shida? Ah, bye naona tulia kwanza. Nani? Queen. Yaani mwingine mpaka jina anaitwa
Queen.
Njoo wengine hapa. Wewe siku wiki. Matatizo. Akishakuja yule unashangaa. Ehe. Natoa pipi. Chukua wewe. Na wewe. Chiki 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 chiki. Boom. Huko kuna unapita. Soma na jirani na kwa kabisa. Hata walikuwa soma wote na Daudi, ni na Yakobo. Lakini kwa nini nani? Kwa nini Yusufu? Kuna mtoto unaanza kuona future yake mapema, anakwenda kuja kuwa msaada wa familia hii. Wewe hautamwacha, lazima ubezile hata kama atafeli. Wewe umefeli mwanangu, usiogope. Najipinda. Na mkopo unaingia. Soma. Anafeli, anakuja tena. Nenda soma. Ikigoma kabisa, utafuta hela. Na kumlea biashara, simamia mwanangu. Kwa sababu unajua kuna ndoto ipo. Ipo ndoto. Tuko sawa? Yusufu, Mungu na babake alimpenda mno kwa neema aliyokuwa nayo. Na alipata kibali kwa baba yake. Akawa anasikilizwa kuliko ndugu zake. Lakini pia hakuishia tu pale. Yusufu Mungu alimpa neema ya ajabu. Hata walipomdumbukiza wakataka kumuua, walipomuibua mara nyingine wakamuuza, ndipo alipokwenda kuwa mfalme kwenye nchi ya watu wengine.
Pizza. Pizza.
Mnasikia? Mnasikia? Umenisikia?
Yes.
Wewe ni kabila gani? Mchaga? Masai. Sasa Masai wanatoka hapo Masai. Hapa ni wapi? Wanatoka hapo tuseme Arusha. Kwa sababu unapotoka Arusha kwanza mmoja unakwenda mazingira mageni. Hawakufahamu, si ndio? Hakuwa kujua. Tuko sawa Kristo? Afu nakuwa kule. Afu kule kule kwenye mkoa wa Wasukuma unakwenda kwa bilionea.
Power.
Yaani kwa akili ya kawaida haikupi. Kwanza moja, mazingira haujazoea. Watu unaokutana nao pia hawajakuzoea. Kwa hiyo hakuna mtu unaweza ukashangaa idea kwamba sasa milioni 20 ni ngumu. Lakini kule kule Mungu anakuheshimisha. Kule kule Mungu anakuinua. Kwa nini? Kile kibali ambacho kilikuwa juu yako kinapelekea hata ukiwa utumwani, Mungu anakuinua juu. Hawezi ukawa mtumwa ukiwa utumwani pia. Unakwenda kuwa bosi mtumwani.
I receive.
Ukisoma 47 sura pale utakuta Yusufu alipata kibali magereza. Kibali hichi kinatafuta watu wakubwa, sio wadogo wadogo. Kibali cha Esther, kibali cha Daudi, cha Daniel, kibali cha Yusufu. Hakitafuti ubalozi wa 10,000. Kinatafuta udiwani na ubunge. Tunasema angalia, Yusufu anasema, Yusufu akapata kibali 49, endelea 39. Akapata kibali Kwa mkuu wa magereza, sio kwa mnyampara, mkuu wa
magereza.
Kwa maana hichi kibali hakitafuti mnyampara, kinatafuta mkuu aliyepewa, aliyeaminiwa na serikali.
Oh yes,
Kinamtafuta mkuu, kwa sababu wewe ni mkuu, hauwezi kusema kwa jamii, lazima kusema wakuu wenzako. Kile kibali kinatafuta watu wakubwa, watu ambao ukishikamana nao maisha yako yanabadilika. Unaanza kuona ukiwa tajiri wakati huna hela.
Oh yes, Papa.
Mmechoka. Sasa ninasema kibali alichopewa Yusufu ndani ya gereza, mkuu wa gereza anamkubali.
Yes.
Mkuu wa gereza anasema no, huyu jamaa si mtu wa kawaida. Alafu jiulize, yaani kibali kinawasababisha watu wasijue kama ni mtu wa nchi nyingine. Kibali kinakufanya upo katikati ya maadui, wanasema huyu rafiki yetu. Kibali anakuja mchogo kutoka Sumbawanga, ametoka kukoroga, anafika tu. Kibali kinasema nilituma nikuwe na kupenda, chukua na hizo zote choma. Kibali hichi ni kibali ambacho katikati ya adui zako, katikati ya watu wakuu, ndio kwa mkuu wao. Angalia huyu afisa magereza pia aliona maono. Unajua kwa nini? Angalia baada ya muda afisa magereza anakuwa na magereza pale baadaye anaendelea kusomea wafungwa, lakini Yusufu anakuwa anakuwa waziri. Unafikiri atasahau hisani ya kuwa magereza? Si, yani leo umechoka kweli. Hawezi sahau ile hisani iliyotendewa na mkuu wa magereza. Kile kibali. Bwana asifiwe. Tu sasa. Mtu ukimpenda mtu sana lazima muote. Wewe umependa mtumishi wa Mungu sana, au umependa mhubiri sana, umependa chochote utakachokiona. Ukimpenda mtu sana lazima uje umuote. Sasa siku moja wajamaa walikuwa na magereza, mwingine amelala, walikuwa magereza na yeye. Akatafuta namna, kile kibali akatafuta ukubwa. Akatafuta watu wa chini chini. Akatafuta ukubwa. Tutakachokuambia siku ya leo. Nimechoka. Kile kibali kinatafuta ukubwa. Amekaa nao pale wako magereza. Yakalala yote. Kwa sababu jamaa na story nzuri za kimungu Mungu za kufurahisha. Wakati na wale jamaa pia wanapukuza upako kuota ndoto.
Amen. Amen.
Wangalia watumishi wote wanaofanya kazi chini ya meja. Hata kama hata tabia kama kisha juu cha juu, lakini wanaweza wakasense kitu. Lakini manabii. Wewe unafikiria manabii? Sio manabii. Kukaa na yule mtu mwenye neema unaambukizwa. Kwa Yusufu ilibidi ayapishe ndoto wale jamaa. Akamwambia, hey, ni mwana ndoto. Mimi nimetokea nimeona Bwana alikuwa anaonyesha na nini mfalme. Akasema okay, itakuwa hivyo wewe. Wewe si nini nini, okay, utakufa. Ndivyo itakavyokuwa. Sasa fika tulia. Muda ukapita. Kwa sababu tayari yule anayeshika mambo ya kumlisha mfalme, ana kabla ya mfalme. Lazima pia ndoto ingie kwa mfalme. Toka wapi jamani? Wanasema chetu kidogo cha donge zima. Tupo sawa? Tukishikamana watu 10, mimi nikanuswa na mbwa kama wale wengine mbwa ni haramu kwao, wote tunaambukizwa. Kwa sababu sio na najisi. Na huyo ni mshirani. Hata kwa sababu huyu jamaa yote ndoto anayemlisha mfalme akajikuta amekaa kule karibu, ikabidi pia naye ambukizwe ndoto.
Kabisa.
Lakini ndoto awamu ya tatu ya pili ilibidi Mungu aitengeneze kwa namna Yusufu anaweza akatafsiri ili Umjilie. Labda uko na meza mna umechoka kweli kweli. Akaenda akaota akamwambia sasa akawa ndoto mbaya mno mfalme. Lakini hakujua kuwa ile ndoto pia aliyekabisha ile ndoto ni huyu aliyekuwa anamhudumia. Na huyu huyu ndiye atakaye kukumbuka kwamba aha, kuna mtu niliona ndoto akanipa tafsiri zake. Alafu ndoto ile hakuna anaweza kuitafsiri ndoto isipokuwa Yusufu. Maana kile kibali anasema huyu jamaa anapaswa kuwa mkuu. Angalia kilichotokea. Akaota ndoto ng'ombe 7 wana afya kubwa sana, wanene, wamenona. Alafu angalia, si tumezoea samaki mkubwa na mdogo. Kwa Farao ilikuwa namna hiyo. Kwa Farao ilikuwa yule wale ng'ombe waliokonda wakakula wenye afya. Mbona scripture? Mambo ya Mungu yaliwekana. Tuko sawa? Yaani yule ng'ombe aliyokuwa amekonda, waliokuwa wamekonda 7, wakameza 7 wenye afya zao. Maandiko asema na mfalme akaogopa na moyo wake ukatetemeka. Nani wakutafsiri? Hakuna. Wakatafuta Oldadai hawakuona. Leo hawajafika, walikuwa hawajafika Oldadai. Wakatafuta kijenge mwanao hawajaona. Wakapita Usalima hawajaona. Mnasikia wakaenda Tengeru sokoni hawakuona. Wakarudi kule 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 porini porini hawajaona. Wakaenda Monduli, labda kule kwenye kambi wakuu hawajaona. Ikabidi waje Oldadai.
My father, my father, do something that
Ikabidi waje nini? Oldadai. Walipofika Oldadai, unajua ukishagundua kitu tumeshakiona, hana hata mawenge. Kwa sababu ile ndoto alimaliza kumuonesha Farao, Mungu pia akaleta ndoto kwa Yusufu. Kwa alipoitwa hana hata mashaka. Unasikia? Unajua mtu anayeshtakiwa hana majibu, lazima aone mawenge. Na watu na haki zenu, lakini mkifika mahakamani mnapoteza. Unaongea vizuri bwana, ukaona. Nini? Moyo wangu. Nini? Wewe afande. Ngoja. Huna uwezo wa kujitetea. Yusufu alipofika, nadhani tutakuspika kama mbili hivi. Ingine anachomeka, ingine anachomeka huko. Sasa pia alikuwa Masai. Yusufu akasema shie. Ila sumbua Somalia hapa. Oi. Mbona kitu ndogo sana hiyo? Ni kitu ndogo sana. Yule kwanza leta ile kitu masio ni kuiwe. Hebu wewe wafanya kazi wewe unakula hapo kwa mzee. Tafuta mbuzi imenona kwa chinja. Tukule supu. Muda ukasogea. Maandiko yanasema Farao anamwambia, Yusufu, niambie maana yake nipate kuelewa. Kumbuka ukiangalia labda sasa labda anaelekea miaka 20. Kwa sababu ukiona leo wabunge wadogo wana umri mdogo usishangae, ni kibiblia pia. Alipoangalia, inakuwaje sasa na akasema, wakamchukua. Akamwambia, hey, sasa sikiliza. Hii ndoto tafsiri yake ni nzuri sana na ni mbaya kwako mfalme. Ila mimi naweza kukusaidia. Mimi nadhani kuna pale mwanaume walioweka mikataba. Naomba je, nikitoa tafsiri rudi kwetu sawa? Na basi sawa, okay. Alipotafsiri ndoto akamwambia sasa naomba usiende kwenu, utakuwa waziri mkuu.
My father, my father.
Akamwambia hii miaka 7 ni miaka 7 ya shibe. Hii ni miaka ambayo watu watakula, watu watakunywa, watasahau, watu watasaza, watakuwa na hela kila eneo, hata watu wadogo watakuwa na hela. Hii miaka 7 kwa neema makini sana mfalme Farao, hii miaka 7 hii miaka ni miaka ya kula starehe. Lakini kuna miaka 7 mingine ya kukonda.
Yes. Nitasoma. Farao akamwambia Yusufu, nimeota ndoto wala hakuna awezaye
Hakuna awezaye kutafsiri.
kunifasiria.
Kutafsiri endelee.
Nami nimesikia habari zako ya kwamba usikiapo ndoto.
Sasa jiulize, ngoja kwanza, mfungwa. Sasa ndoto ngapi? Si mfungwa? Mfungwa inakuja tafadhali zimezoeleka kila mahali.
9.
Maana ile issue ni chongo ni kwamba hawa nao wafungwa wanafanya kazi kwa mfalme waje wafungwe wenyewe na nani?
Yes,
Na Yusufu. Endelea.
Nami nimesikia habari zako ya kwamba usikiapo ndoto waweza kunifasiria.
Asante. Waweza kufasiri ndoto hii.
Yusufu akamjibu Farao akasema, si mimi, Mungu.
Yusufu akamjibu Farao si mimi. Angalia anachokifanya nani? Leo ukikutana na mtu ameweza kutoa tafsiri nani, nabii mmoja tu. Anajiita nabii.
Mighty prophet.
Yusufu anaitwa na mfalme. Alafu haonyeshi kama anajua lakini anasema, oh, mfalme, hata sio mimi. Hiyo kazi ni ya Mungu.
Yes.
Amen.
Na mimi nadhani pia alikuwa kipe kipindi kile. Unamfahamu babangu chief.
Yes, Daddy.
Akuko prophets. Wako nasikia raha. Si mnaonaga? Sasa pia alianza pia kutoa tafsiri ya ndoto, alianza kwa mbwembwe.
Yes.
So alipoingia namna hii, lazima mfalme akawa makini. Mfalme, can I go deeper?
Go deep, go deep, go deeper.
Akasema ya deeper more. Akasema okay.
Jesus.
Akaingia zaidi. Akaambia ni hivi. Akaambia lakini sasa hii miaka 7 hii mimi nakushauri.
Yes.
Hii miaka ni ya kimbembe. Kimunga. Hata nyasi utaiona. Zote zitakimbizwa.
Yes.
Fanya sasa, akaambia sasa cha kufanya. Hii miaka 7. Miaka hii 7 vyakula vyote vinapolimwa kila nchi nunua. Na kila mikoa hapa kwako pia nunua. Hakikisha ghala la taifa limejaa full la kuhudumia miaka 7 inayokuja mbele.
Yes.
Mama okay, sawa. Akapiga mahesabu akamwambia sawa. Nani mwenye akili kama hii? Maana yake hapa nina majitu makubwa lakini hana akili. Mdogo tu huyu ni noma sana. Hapa nina mawaziri lakini waziri hawezi tafsiri ndoto. Mtu mzima yupo. Akaangalia pale ana mkuu wa mkoa lakini naye haelewi chochote kile. Ana mkuu wa wilaya haelewi chochote kile. Akaangalia baraza mawaziri hakuona. Akaangalia baraza la nini wale kuna wale nini wale washauri nao wamekaa tu he hakuona. Akamwambia kwanza sasa mtangaza Yusufu kwa msemaji. Unajua alikuwa waziri wa mambo ya ndani na hela zote akabidhiwa. Kwa hiyo wakati mwingine Yusufu alikuwa na hela mpaka alijisahau. Sasa wa Kristo. Kwa nini vile kile kibali ambacho anachopewa na Mungu?
Yes.
Kibali kinafanya hata kama maadui wapo katikati yako wakakupenda ghafla. Haleluya. Kwa kile kibali kiliruhusiwa ili Yusufu aweze kuyatengeneza mazingira. Moja, aanze kuandaa makao ya ndugu zake. Mama wako unaweza andaa makao ya ndugu zako. Mwambie kwa nguvu kabisa basi. Mwambie kwa nguvu tena zaidi, ongea sauti. Kwa Yusufu aliandaa mazingira pia na makao ya ndugu zake. Na ndio maana aliweza kutembea nchi nzima akapata mahali panaitwa Gosheni.
My father.
Agundua hapa ikitokea siku, unajua hii maono ni ya nchi nzima ya dunia.
Pizza.
Kwa hii miaka hii ndugu zangu wakishatoka kuna wakija nitahifadhia Gosheni. Maana yake alikuwa anasikilizwa, maana yake wanaona wanafikiri kwamba Gosheni ilikuwa hapana Misri, hapana Misri. Wa Misri alikuwa alifika, hey, wa Misri wote ondokeni. Kwa sababu ndio mfalme ni mtu wa pili huko kwa mfalme, utaambia nini? Wakaondoka. Walipoondoka tu akajua kuna siku hii njaa itakapokunguta kule ndugu zake watakuja. Afia na wakumbuka.
Unajua alimuuza akiwa miaka 17. Amekwenda kule miaka fika hata kabla 30. Kwa hiyo ndevu zimejaa, ndevu kizima. Na kumbuka pia ni Wayahudi. Wayahudi wanasifiwa kwa ndevu. Au Waisraeli. Ndevu zinaota mpaka zinapitiliza. Kwa hiyo kumkuta hawajamgundua alafu anawajua. Anambia wewe si Yuda. Wewe si Jonathan. Okay. Wewe si Caleb. Wewe si Yuda wewe. Akaambia okay, nendeni. Akamfanyia usalafi mdogo wake. Mdogo wake yeye. Tumbo hili.